Uteuzi. Wagombea wote mliotia nia, muondoke na fikra ya kwamba tuko wengi wagombea wa nafasi mbalimbali. Mwisho wa siku chama kitateua mmoja wa kupeperusha bendera, wengine tutamuunga mkono, wengine tutagombea nafasi nyingine, wengine tutashirikiana kama jeshi moja kwa dhamira ya kuondoa serikali iliyoko madarakani, Chadema iingie kuongoza nchi, kuongoza Watanzania. Sasa tunapochukua dola, tunapoongoza serikali, tunapowatumikia wananchi, ukiondoa viongozi wa kuchaguliwa na wananchi ili kuiendesha serikali, tunahitaji viongozi vile vile wa kuteuliwa kwenye nafasi mbalimbali. Kwa mpo ambao wanachama wa Chadema kwenye kura ya maoni, kwenye uteuzi watasema sisi tunadhani huyu tumtangulize. Wale ambao hamtatangulizwa mbele, mtambue tunapokwenda kuchukua serikali, yapo majukumu mengine ya kuwatumikia Watanzania ambayo mtapatiwa, ili kwa pamoja tuweze kusonga mbele katika kuleta mabadiliko kwenye nchi yetu. Sasa niwaombe sana watiania wa kanda hii ya Pwani, na hili nazungumza kupitia mkutano huu na watiania kote nchini. Mchakato wetu huu wa uteuzi tuepuke kabisa usiwe chanzo cha migogoro au kutugawa. Sisi tutazingatia katika taratibu zote misingi ya haki na misingi ya kidemokrasia kama chama, na hatutabagua mtu. Tunapotafakari kuhusu uteuzi, hatutabagua mtu kwa hali yake ya kifedha au kwa hali yake ya elimu au kwa hali yake au kwa jinsia yake, iwe ni mwanamke iwe ni mwanaume, kijana wa kike au kijana wa kiume. Hatutabagua mtu kwa kabila lake. Tutamwangalia mtu anayekubalika, na naomba wanachadema mnapofanya mchakato wa uteuzi muangalie mtu anayekubalika, mtu anayeweza kuwatumikia vizuri wa Tanzania, mtu ambaye hatawaacha wananchi katikati wakati wowote, atakayesonga nao na kuwatumikia mpaka hatua ya mwisho ya utumishi, mtu ambaye ana dhamira ya dhati ya kuhakikisha kwamba tunakwenda kushinda uchaguzi huu kwenye ngazi zote ambazo tunagombea. Sasa lakini kwa mamlaka niliyokabidhiwa ya katibu mkuu, ni watangazie tu wagombea wote tu nchi nzima ambao wanaendelea kuchukua fomu. Ni ruksa kwa kweli, kwa kuzingatia masharti yaliyomo kwenye utaratibu huu wa mwongozo wa kuendesha kampeni. Kwa sasa ni ruksa wagombea wanapokwenda kuchukua fomu kujitangaza mbele ya vyombo vya habari na mbele ya mitandao ya kijamii, ili sasa huu wingi, hii halaiki ya maelfu maelfu ya wagombea wa udiwani, ubunge, maelfu ya wagombea waliosambaa nchi nzima na makumi ya wagombea wa urais, umma wa Tanzania utambue mtaji mkubwa pamoja na jitihada kubwa za serikali hii kujaribu kurudisha matumaini ya Watanzania nyuma, mtaji mkubwa na matumaini makubwa ambayo Watanzania wanayo juu ya Chadema katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Ili kutoa mwito, kwa kuwa leo uchukuaji fomu umeanza rasmi. Uchukuaji fomu huo unaambatana na mambo mengi sana yanayofuata baada ya hapo. Tafadhali wagombea kote nchini na watiania kote nchini, ikiwemo kanda hii ya Pwani, mzingatie misingi hii ya chama ili mfanye kazi ya uteuzi iwe rahisi sana, ya kidemokrasia, yenye kuzingatia haki, tupate viongozi waadilifu. Kiongozi akipatikana akiwa hakubaliki, lakini akapatikana kwa sababu ya kuhonga, Akitokea mtu mwingine akamuhonga zaidi, kiongozi kama huyu anaweza kusaliti matumaini ya wananchi, akanunuliwa. Lakini kiongozi asiyenunua watu hawezi kununulika, hawezi kukununulika. Kwa hiyo waheshimiwa viongozi, mchakato huu umefunguliwa milango, demokrasia iko wazi sana kwenye chama, lakini demokrasia hii izingatie misingi ya haki ili itutoe vizuri kuhakikisha kwamba tunashinda kirahisi.